Gavana wa Meru Isaac Mutuma ameitaka serikali kuwakamata mara moja watu waliohusika na wizi, uharibifu na uchomaji wa mali wa wafanyabiashara wa muguka katika kituo cha biashara cha soko la Siakago, kaunti ya Embu. Mashambulizi hayo yalitokea wakati wa mapigano ya kikabila kati ya wafanyabiashara hao na jamii ya Mbeere yaliyosababisha uharibifu wa biashara kadhaa na majeruhi. Tazama.
Gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma amelaani vikali vurugu zilizoshuhudiwa katika soko la Siakago uliosababisha uharibifu wa mali wakati wa mapigano makali ya kikabila katika wafanyabiashara wa Muguka na jamii ya Mbeere. Gavana Mutuma sasa awataka wahalifu wachukuliwe hatua kali za kisheria na akazitaka idara za usalama kulinda wafanyabiashara kwani biashara zao zinastahili ulinzi wa serikali.
Wale ambao ni wakora, awe ni Mwembu, awe ni Mmeru, awe ni kutoka jamii yoyote ile, Mkikuyu ama kutoka kule Uluyani ama Jaluoni, mkora ni mkora, hana kabila. Na tungependa serikali, kwa sababu mkono wa serikali ni mrefu, bwana County Commissioner, kamata hao wahuni, anzia na wale ambao wamechoma magari za jamii ya Wameru kule Siakago.
Mbunge wa Igembe Kaskazini Julius Taitimu aliunga mkono kauli ya gavana akihimiza utulivu na kuahidi kushinikiza fidia kwa waliopoteza mali. Pia aliwahimiza wakazi kusaidiana hadi warejee kwenye hali ya kawaida.
Hii serikali tuisukume, wale waliumia wapate fidia. Hiyo ndio muhimu. Hiyo ndio muhimu. Tuulize serikali, watu wetu wameumia. Huyu nyumba lake limechomwa, gari yake umeumia, bodaboda imechomwa. How can you compensate our people kama vile wengine walikuwa wanapata nini? Fidia. Hiyo si ndio kitu muhimu?
Waziri wa Huduma za Umma, Maendeleo ya Rasilimali Watu na Mipango Maalum Geoffrey Ruku aliwahakikishia wakaazi kuwa wahusika wote wakiwemo watumishi wa umma waliotoa msaada au kupuuza mashambulizi watachukuliwa hatua.
Tunauliza jameni, maaskari wetu wale wote ambao wanasimamia prisons, wanasimamia vitengo ya usalama, jameni, tuwajibike, tuhakikishie kwamba wale wahalifu ambao wamefungwa hawatumii simu kufanya utapeli kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu utapeli unafanywa mwingi kule Kamiti, kule Manjimbo.
Timu maalum ya uchunguzi imetumwa Siakago kuchunguza vurugu hizo, huku baadhi ya wakazi wakisema kuwa malipo ya bidhaa kutoka kwa wafanyabiashara wa Muguka kutolipwa yalichochea mzozo, lakini wahusika wanakanusha madai ya wizi.